Nakushukuru kwa ajili ya kusudi la leo Bwana. Asante kwa sababu umepanga kusema na watu wako siku ya leo. Asante kwa sababu umepanga kusema nasi siku ya leo. E Mungu uliye hai, e Roho Mtakatifu, sema na mioyo ya watu hawa, sema na nafsi za watu hawa, sema na maisha ya watu hawa. Useme na wababa, useme na wamama, useme na vijana wa kike, wa kiume, useme na watoto, e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila upinzani, kila nguvu inayopanga kuharibu ujumbe wako, kwa jina la Yesu ninasimama nao kinyume. Kwa jina la Yesu ninasimama nao kinyume. Bali Mungu, ninaalika neema yako kutawala, naalika nguvu yako kutawala, naalika uweza wako kutawala, naalika utukufu wako kutawala. Nguvu yako iwe hapa Bwana, nguvu yako iwe hapa Bwana, nguvu yako iwe hapa Bwana, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya kila mmoja Bwana, kwa namna ambavyo utamtendea siku ya leo, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Watu wa sifa mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Na wale watu mlioimba binafsi mbarikiwe sana. Kwaya mbarikiwe sana. Pastor Job kipekee ubarikiwe sana, umenihudumia vizuri. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Somo linasema mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe kipya. Kuna mambo nilimwambia Mungu nimeona amekwisha kuyafanya, kwa nini nakamilisha tu. Mimi ni kiumbe kipya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili 5:17, mimi ni kiumbe kipya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni mstari ambao tumeuzoea. Nani hajawahi kusikia huu mstari? Ambaye hajawahi kusikia kabisa? Wote tumeusikia, si ndio? Na wote tuliuzoea, tungeweza hata kuusema kwa kichwa, si ndio? Si ni kweli kabisa, watumishi wa Bwana? Lakini leo Mungu amependa tujifunze jambo jipya kutoka hapa, kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama, yani ya kale yote yanasahaulika, ya kale yanapita, alafu anasema tazama yanakuwa mapya. Haleluya! Nani anatamani atendewe jambo jipya na Bwana leo? Haleluya, watumishi wa Bwana. Mungu anataka atende jambo jipya leo. Mungu anataka ya kale tuyaache, tufanye mambo yaliyo mapya. Nilipokuwa na utafakari sana huu mstari, nilipata mambo kadhaa ambayo yalinifikirisha, yalinipeleka mbali sana. Nilipata mambo kadhaa hapo. Nilipata kama mambo matano. Jambo la kwanza anasema hata imekuwa. Ameanza hivyo. Hata imekuwa. Haleluya. Kwenye taaluma ya tafsiri ya maandiko, ukisikia hata imekuwa au hivyo basi au kwa hiyo, manake ni nini? Manake kuna jambo alikuwa analisema, kuna jambo alikuwa analisimulia, kuna jambo alikuwa analieleza. Sasa anaweka hitimisho. Sasa sisi tunasema anaweka fundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kuna mambo alikuwa anayasema sema, alikuwa anasema hata imekuwa au kwa hiyo au kwa sababu hiyo au hivyo basi. Kwa Kiingereza wanatumia sana therefore. Therefore. Manake kuna mambo alikuwa anayasema ambayo sasa anafika mahali anahitimisha. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya.
Kwa hiyo hata sasa tutaona sasa alikuwa anasema nini huko awali, tutaona baadaye. Jambo la pili alikuwa anazungumza, anasema mtu aliye ndani ya Kristo. Hilo ni jambo la pili niliona hapo, kwamba mtu aliye ndani ya Kristo. Kwenye jambo hili la pili, mtu aliye ndani ya Kristo ni mtu ambaye ameokolewa na ameoshwa kwa damu ya Yesu. Ni mtu ambaye ameokolewa na ameoshwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Ninasema ameokolewa na ameoshwa, sisemi anayejinena kwamba ameokolewa na amejiosha. Yaani ninachomaanisha ni damu ya Yesu imemuosha, sio kwamba yeye ndo anasema nimeoshwa kwa damu ya Yesu. Yaani kuna utofauti wa kuwa na utofauti wa kusema. Ninaweza nikasema vile ambavyo sivyo, ninaweza nikajisema vile ambavyo sio mimi nilivyo, lakini hapa ninazungumza uhalisia ya kwamba mtu aliye ndani ya Kristo ni mtu ameokolewa na ameoshwa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Ameoshwa kwa damu ya Yesu. Na kuoshwa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha kabisa kila aina ya doa, kila aina ya dhambi, kila aina ya uovu. Mtu aliyeoshwa na damu ya Yesu, vitu vyote vinamuondoka. Sema amen. Sema amen. Jambo la tatu nilijifunza ni kiumbe kipya. Ni kiumbe kipya. Nikagundua kwamba kumbe mtu akioshwa kwa damu ya Yesu anafanyika kuwa kiumbe kipya. Nikajiuliza nakuwaje kiumbe kipya? Nikagundua kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mara ya kwanza, alipomuumba Adamu, alipomuumba Eva, kile ambacho Mungu alikifanya wale watu aliwaumbia utakatifu. Hebu kila mmoja aseme utakatifu. Mungu aliwaumbia utakatifu. Sasa walipomtenda dhambi Mungu, waliachana na utakatifu, wakajichafua, wakawa kwenye dhambi. Sasa Mungu alichofanya hakumuua Adam na Eva, si ndio? Waliendelea kuishi, kile kizazi hakikufa. Lakini alipokuja mwanaume mmoja anayeitwa Yesu, yeye Biblia inasema alikufa ili walio hai wasiishi kwa ajili yao tena. Yaani kwamba alipokufa ni sawa na uzao wote wa Adamu ulikufa, alafu kafufuka uzao mwingine ambao ndio Mungu ametufanya kuwa viumbe vipya. Kwa hiyo Yesu alipokufa alikufa pamoja na sisi, alafu alipofufuka alifufuka pamoja na sisi katika upya. Haleluya! Kwa hiyo kumbe kuwa mpya manake umekufa na umefufuka kwa upya. Lakini jambo jingine nikasema ya kale yamepita. Ni yapi hayo yamepita? Nikagundua kwamba ya kale ni maisha yale ambayo yalikuwa ni maisha ya mashaka, yalikuwa ni maisha ya dhambi, yalikuwa ni maisha ya magonjwa, yalikuwa ni maisha ya huzuni nyingi, yalikuwa ni maisha ya hofu kubwa. Hayo yote Biblia inasema yamepita. Haleluya! Hayo yote Biblia inasema yamepita, na anasema yamekuwa mapya. Maanake Kristo amefanya jambo jipya katika maisha yetu au ndani yetu. Kwa tulipozaliwa upya, tulipokuwa tulipoingia ndani ya Kristo, tulipooshwa na Kristo, tukafanyika kuwa viumbe vipya. Hatukuishia kufanyika kuwa viumbe vipya, ya kale yote yamesahaulika, yamekuwa mapya. Sema amen. Ya kale yote yamesahaulika. Inawezekana ulikuwa na huzuni sana, ulikuwa na majonzi sana, ulikuwa unaumwa sana. Ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya. Maanake tumetoka kutoka kwenye mauti tumeingia uzimani. Neno la Bwana linasema kwa maana tumepita kutoka mautini na sasa tumeingia katika uzima. Ya kale yote yamekufa, ya kale yote yameondoka. Sasa tunalo jambo jipya. Sasa tunayo maisha mapya. Sasa tumefanyika watu wapya. Haleluya! Kwa hiyo hata mfumo wetu wa kuishi lazima tuishi kama watu wapya. Lazima tuishi kama watu wapya. Tukiona unaishi kwa namna ya zamani tutakushangaa. Na hata tutajiuliza kwamba huyu kweli amefanyika mpya, tutasema huyu bado hajafanyika mpya. Kama alifanyika basi amerudi kwenye ukale. Lakini sisi hatuishi kwenye namna ya ukale, tunaishi kwa namna iliyo mpya. Lengo la somo nataka Nataka tujifunze kujua ya kuwa tujikumbushe, tujifunze, tujikumbushe, tujue ya kwamba sisi ni viumbe vipya na tunatakiwa kuishi kwa namna ya upya na si kwa ukale tena. Hivyo ni ushauri wangu sasa kwamba uanze kuishi kwa namna ya upya, uachane na ukale. Anza kuishi kwa namna ya upya. Anza kuishi kwa namna ya upya. Achana na mambo ya kale. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Achana na mambo ya kale. Anza kuishi kwa namna ya upya. Yesu yuko karibu sana. Yesu anarudi jamani. Yesu anarudi, utaachwa. Naamini hapa hakuna anayetaka kuachwa, si ndio? Sasa acha maisha ya kale. Ishi maisha mapya. Nataka nisome tena pale. Lakini jambo la pili ni kujua faida au matokeo ya kufanyika kiumbe kipya. Lengo la pili ni kujua faida au matokeo ya kufanyika kiumbe kipya. Sasa nisome vizuri Wakorinto sura ya 5, nianze mstari wa 16 mpaka 21. Unifuatishe tu hapo, tutakuwa pamoja. Wakorinto wa pili sura ya 5 16 mpaka 21. Biblia inasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Narudia hii, Wakorinto wa pili sura ya 5 16, tunaanzia hapo. Asema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. 18 anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. 20 anasema hivi, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Haleluya. Haya yalikuwa ni maneno ya Paulo. Alikuwa anazungumza kwa Wakorinto. Na huu ulikuwa ni waraka wa pili ambao ulienda kwa Wakorinto. Pale nilipokuambia ule mstari wa 17 anasema hata imekuwa, nimesema alikuwa anazungumza vitu fulani huko juu, ambapo unafika mahali hapa anakuja kuhitimisha sura yake. Kama ambavyo tumeona tumeishia mstari wa 21 ambao ndio mstari wa mwisho kwenye sura ya 5, si ndio? Alikuwa anafanya mahitimisho. Sasa alikuwa anazungumza nini? Alianza sura ya 4, sikumbuki ni mstari wa ngapi, lakini alikuwa anazungumza habari za kuishi kwa imani. Alikuwa anazungumza habari za kuishi kwa imani. Ukisoma hiyo sura ya 5 pale mwanzoni mwanzoni anasema tunaenenda kwa mwili lakini hatuishi kwa mwili, si ndio? Hatufanyi kwa namna ya mwili, si ndio? Maana tunaenenda kwa imani, tunafanya kwa imani. Alikuwa anazungumza hivyo vitu. Alipomaliza habari za imani, akaanza kuzungumza habari za upatanisho. Upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Anasema hivi, Mungu aliingia ndani ya Kristo. Mungu aliingia ndani ya Kristo. Yaani watu wale ambao walipata neema ya kumwona Kristo kwa namna ya mwili, walimuona Kristo, lakini Mungu alikuwepo ndani yake. Niliwahi kuuliza swali moja, nilisema hivi kati ya mwili huu wa nje na yule mtu wa ndani ni nani anayeishi? Kama mnakumbuka jibu lake ni nini? Yule wa ndani, si ndio? Okay, wale watu walimuona Kristo, lakini aliyekuwa anaishi hakuwa Kristo tena, ila alikuwa ni Mungu amemtumia Kristo ili alete mapatano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa nini aliamua kuleta mapatano? Kwa nini? Mungu aliona kabisa kwamba kwa maisha haya ya mwanadamu, mwanadamu hakuna namna atamkaribia Mungu. Yaani kwa maisha yale ya dhambi tuliyoyaishi, hakuna namna tunaweza kumkaribia Mungu. Kwa namna ya maisha yale tuliyoishi, maisha ya giza, maisha machafu, Paulo anasema hayo yanayotendeka katika giza ni aibu hata kuyasema. Ziko dhambi ambazo ni aibu hata kuzisema. Kwa namna ile, kwa maisha yale, hakuna mtu ataweza kumkaribia Mungu. Haleluya. Sasa Mungu aliweka mpango kwamba sasa amrudishe mwanadamu. Kwa Paulo anaeleza habari za upatanisho. Anapoeleza habari za upatanisho kwamba Mungu aliingia ndani ya Kristo, sisi tukamwona Kristo na sisi tumemtambua kwa namna ya mwili, maana ndiyo yeye peke yake tuliyomtambua, lakini kwa sasa hatumtambui katika mwili tena, kwa maana hata imekuwa ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa nini? Mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho Paulo ambacho alikuwa anakisema kwenye hiyo wa Korinto. Tutaenda taratibu, tutachambua baadhi ya mistari, alafu tutafanya na ulinganifu mahali tuone. Sasa kuna matokeo ya kufanya upya. Kuna matokeo ya kufanya upya ambayo itatusaidia sasa ya Wakorinto. Tokeo la kwanza, ukifanywa kuwa mpya unakuwa ni mjumbe wa Kristo. Unakuwa ni mjumbe wa Kristo. Tukisoma mstari wa 20 pale utaona. Mstari wa 20. Mstari wa 20. Kama umepata msaidie kusoma. Naam.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Naam.
Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Amen. Inatosha. Sisi yani ukiwa umefanywa upya, ukiwa umekuwa kiumbe kipya, jambo la kwanza au tokeo la kwanza ni unakuwa mjumbe wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mjumbe wa Kristo. Anasema sisi tumekuwa wajumbe wa Kristo. Kwenye neno la Kiingereza hawatumii mjumbe, wanatumia balozi. Balozi, ambassador, balozi. Balozi. Balozi kwenye mfumo wa serikali yetu, kwa mfano huu, yani mfumo wa duniani hii. Kwa mfano ukiwa Tanzania hivi utakuta kuna balozi wa China aliyeko Tanzania, si ndio? Manake ni nini? Manake yule mtu, wale ambao mfahamu yule ile, yani kwa mfano hapa ndio ingekuwa ni ubalozi labda wa China nchini Tanzania au Marekani. Hili eneo haliwi la Tanzania tena, si ni kweli? Linakuwa ni eneo la wapi? Linakuwa ni eneo la China. Hapa si ni Tanzania? Lakini kama ni ofisi ya balozi iko hapa na eneo hili la ubalozi, hili eneo haliwi mali ya Tanzania tena, linakuwa ni mali ya nani? Ni mali ya nchi ile ambayo hapa ndio ofisini kwao. Haleluya. Haleluya. Wenzetu wanaofuata sana sheria, ukiwa kwenye eneo lile hauhukumiwi kwa sheria za Tanzania tena, unahukumiwa kwa sheria za nchi ile ambayo imekuagiza uje. Yaani tukiwa na mtu tumemwagiza nani Marekani, ukienda Marekani kwa huyo balozi hauhukumiwi kwa sheria za Marekani, unahukumiwa kwa sheria za Tanzania pamoja na kwamba uko Marekani. Sio kama mnanielewa watumishi wa Bwana. Ninachotaka kusema, tunapokuwa mabalozi wa Kristo, jambo la kwanza sisi tunakuwa sio wa dunia hii, bali tunakuwa ni miliki ya yule aliyetuagiza. Yule ambaye ametuweka tunakuwa miliki yake. Na hatutahukumiwa kwa sheria za dunia hii, tutahukumiwa kwa sheria za yule aliyetuweka. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiwa umefanywa upya, ukiwa umefanywa upya, wewe sio wa ulimwengu huu. Usijihesabu kuwa wa ulimwengu huu. Jihesabu ya kwamba mimi niko hapa, lakini niko kama balozi, ninamwakilisha yule aliyenituma. Kwa hiyo mimi ninawajibika kwa yule aliyenituma, na sheria zangu zinazoniongoza ni yule aliyenituma. Haleluya. Yaani kisimama hapa, niko mbinguni, ninaiwakilisha mbingu, ninamwakilisha mwana wa Mungu, ninamwakilisha Mungu aliye hai. Nitahukumiwa kwa sheria za Mungu. Na ndio maana Paulo alikuwa anasema kwa sababu hiyo hatuhukumiwi kwa sheria, kwa sababu sheria ya dhambi sisi tumepita, tuko juu ya sheria. Yaani nchi hii ikisema usiibe, sisi yule wa mbinguni alishatuambia zamani. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hata Tanzania ingeruhusu kwamba jamani, kuiba sasa hivi ni huru, kuzini na mke wa mtu ni huru, sikufanyaje, kusengenya ni huru, kutukana ni huru, lakini sisi hatufuati sheria ya Tanzania, utumishi wa Bwana. Sisi tutahukumiwa na yule wa juu. Mwingine atafurahi atasema afadhali sasa niko huru. Hakuna cha uhuru, tumefungwa kwa sababu Sisi ni mabalozi aliye juu. Yaani tutakushangaa, tutakushangaa, tutakushangaa kama unajiita balozi alafu haufanyi vile ambaye yule aliyekutuma, haufanyi matakwa yake, haufanyi aliyo mapenzi yake. Yaani Mungu amekutuma duniani, Mungu amekutuma duniani uwe balozi, umwakilishe, alafu unafanya vya kwako. Mungu atakutimua. Mungu atakufukuza watumishi wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Jamani, sisi ni mabalozi. Hebu kila mmoja aseme mimi ni balozi. Mimi ni balozi wa Mungu. Kwa hiyo uishi kama balozi sasa. Anza kuishi kama balozi. Anza kuishi kama balozi. Yaani umeheshimiwa sana. Ndio maana anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ni heshima ya namna gani hii? Haleluya. Ulikuwa ni nani? Nilikuwa ni nani? Lakini Bwana leo anatuheshimu. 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 Anatutumia kuleta ujumbe wake kutoka mbinguni kuleta duniani. Nilikuwa nasoma tafsiri ya nabii. Sisi tunazo tafsiri nyingi ambazo Mungu hana. Mungu anasema nabii ni mtu ambaye analeta ujumbe wa Bwana kwa watu waliowakusudia. Lakini sisi tunasema anatabiri, anafanyaje? Hizo ni za kwetu. Yule ni balozi wa Bwana. Yule ni balozi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mambo tunayoyafanya, tuishi kama mabalozi. Tuishi kama mabalozi. Balozi akiteuliwa kwenda nchi fulani, anaiwakilisha nchi yake. Balozi akifanya vibaya, nchi yake itasema vibaya. Si kweli? Yaani balozi yaani kwa mfano balozi atoke Tanzania aende Marekani akafanye vibaya, itaonekana Tanzania ndio mbaya. Kwa nini tumfanye Mungu kuwa mbaya sasa? Kwa nini tumfanye Mungu kuwa mbaya? Haleluya. Vile unavyoishi, ishi kama Mungu angeishi. Nilikuwa najiuliza swali. Nilikuwa najiuliza swali. Mungu alikuwa anaumba, hakuanza na mwanadamu, si ndio? Alianza na vitu vingine, akaumba, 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 akaumba. Ikafika siku ya tano, pap, imeisha. Imeisha siku ya tano. Japo wanatheolojia anasema haikuwa siku ya tano, ilikuwa ni kipindi cha tano, kwamba uumbaji ulifanyika muda mrefu. Sasa hayo sio discussion ya leo. Kwamba hata ingekuwa siku tano, haya ingekuwa siku tano, Jumatatu mpaka Ijumaa, si ndio siku tano? Alafu ukiangalia pale siku ya sita ile kuna vitu vingine aliumba, si ndio? Yaani kabla hajamuumba mwanadamu kuna vitu vingine alifanya. Alafu mwishoni kabisa alimuumba mwanadamu, si ndio? Alafu kazi aliyompa, alimpa kazi moja. Alisema akatawale, si ndio? Akafanyaje? Nikajiuliza, kwani Mungu alipokuwa anaumba alijua vitatawaliwa na nani? La kwanza. La pili, kama Mungu kuna vitu aliumba siku ya tatu, siku ya nne, hapa nani alikuwa anatawala kwenye hizi siku mbili? Si ndio? Nikakumbuka kumbe ni Mungu mwenyewe alikuwa anatawala. Sasa ilipofika siku ya sita akasema yatosha sasa mimi kutawala, nitamwagiza mtu akatawale kwa niaba yangu. Maanake kile tunachofanya tunafanya kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Tunaona baadaye Paulo anasema sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Maanake anayeishi sio mimi, mimi alishakufa zamani sana. Haleluya. Mwamtobe alishakufa zamani sana. Ila Kristo ndo yuko ndani, ndiye anayeishi. Kwa maana anasihi kwa vinywa vyetu. Maanake kile unachosema umesema kwa niaba ya Mungu. Ukisema kibaya umefanya Mungu kuwa mbaya, na Mungu hakubali kumfanya kuwa mbaya. Utaaibika. Utaaibika. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, ukiwa kiumbe kipya unakuwa ni balozi, na yakupasa ukae kwenye nafasi yako kama balozi. Haleluya. Kwenye balozi wana shughuli ambayo wanatakiwa kuzifanya, inatakiwa na uzifanye ili uendelee kuwa na ubalozi mzuri, ili usifukuzwe kazi. Sasa kwa sababu kufukuzwa kazi ya duniani kuliko kufukuzwa kazi na Mungu, itakuwa shida kwako. Haleluya. Mateso uliyopata kwenye dhambi yatakuwa mara saba. Wengine tulitolewa huko kwenye takataka, wengine ni magonjwa tu yalituleta kanisani, tulikuwa hatutaki kuja, lakini tulipoombewa, tulipopona, tukasema hapa hapa ndo pa kumkamata Yesu. Wengine Hivyo wengine neema tu ya Mungu ilitupitia, hatukukutana na maswali magumu sana, lakini neema ya Mungu ilikuwa pamoja na sisi. Jambo la pili sasa, jambo la pili ukiwa kiumbe kipya ni kwamba si wewe unaishi bali ni Kristo. Mmoja alisomea huo mstari wa 15, alafu mwingine atusomee wa Galatia 2:20. Huo mstari wa 15 hapo hapo kwenye Wakorintho, hiyo mstari wa 15, mwingine asome wa Galatia 2:20.
Sema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, na lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Naam.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Amen. Kwenye ule mstari wa 15, unajua Yesu alipokuja alikuta watu wanaishi, si ndio? Sasa anasema hivi, yeye alikufa ili wote walio hai wasiwe na uhai ule tena kwa ajili yao. Haleluya. Ya maana yake hata Yesu akija leo angekuwa sasa, ile alipokuja mara kwanza ndio angekuwa amekuja leo atukute tuko hai. Lile tendo la yeye kufa halikuwa kwa ajili yake. Alikufa kwa sababu ya maovu yetu, si ndio? Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa nasema kwa kufa kule, maana yake alikufa kwa ajili ya wote, ili asiwepo mtu anayeishi kwa ajili yake, bali kila mmoja aishi kwa ajili ya Kristo. Kwa unapokuwa umefanya kiumbe kipya, maana sio wewe tena unayeishi. Haleluya. Ni Kristo anayeishi ndani yako, sio wewe. Kwenye hiyo Galatia anasema Paulo anapozungumza anasema sio yeye tena anayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo unapofanywa kiumbe kipya, sio wewe unaishi, sio wewe unaishi, ila Kristo anaishi ndani yako. Sijui unambebaje Kristo? Yaani sio tu kwamba anaishi ndani yako, unambebaje? Haleluya. Unaweza ukawa na vitu vizuri hauvitumii, si ndio? Unaweza ukawa na mamlaka hauyatumii, si ndio? Yaani unaweza ukawa na fedha ipo tu haifanyi chochote na ukafa na njaa, inawezekana kabisa. Lakini Kristo yuko ndani yako. Kusema Kristo yuko ndani yako, maana yake unayo mamlaka. Kitu kile ambacho Kristo angeweza kufanya na wewe unaweza kufanya. Ukitamka jambo liwe kwa jina la Yesu linakuwa. Haleluya. Ukitamka ugonjwa uondoke kwa jina la Yesu unaondoka. Ukitamka pepo litoke kwa jina la Yesu linatoka. Ukitamka uzima uje kwa jina la Yesu unakuja, kwa sababu yuko mwenye mamlaka ndani yako. Yuko mwenye nguvu ndani yako. Yohana anasema yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko ulimwengu huu. Kwa nini uteseke wakati una Mungu aliye hai? Kwa nini uteseke wakati una mamlaka? Kwa nini upate shida wakati unaweza ukatamka vitu vikawa? Nilikuwa natafakari mara, nikasema unatamka tu kitu kinakuwa, unatamka tu kitu kinakuwa, unatamka kitu tu kinakuwa. Nikaona kwa namna ya dunia hii, kwa namna ya mwili ni kitu cha ujinga sana, lakini kwa Mungu kina nguvu mno. Yaani kutamka kitu kikawa. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya. Yeremia anasema neno la Bwana ni moto. Neno la Bwana ni nyundo, nalo huvunja mawe vipande vipande. Maana ukitamka unakuwa sio wewe uliyetamka, bali ni Yesu aliyetamka. Na tunaamini Yesu akitamka lazima liwe. Yaani ugumu ni kwetu. Yaani ugumu ni kwetu. Nikisema hili jambo gumu, ni mimi nimesema gumu, sio Yesu aliyesema gumu. Nikisema hili jambo haliwezekani, ni mimi, sio Yesu aliyesema haliwezekani. Haleluya. Yule yeye ndo aliyejitokeza kwa Ibrahimu alipokuwa anatafuta mtoto miaka 90. Akamuuliza kwenye Mwanzo 18:14. Anasema, je, kuna neno la gumu la kumshinda Bwana? Haleluya. Hakuna la kumshinda Bwana. Unaye mwenye mamlaka ndani yako. Unayo mamlaka ndani yako. Yatumie, watumishi wa Bwana. Tumia mamlaka. Jamani, una silaha unaificha, alafu unatoka kifua wazi nje. Eti unaenda kupambana na silaha umeiacha ndani. Ah, ufe tu yani. Ufe kabisa. Haleluya. Yesu anaishi ndani yako, unayo mamlaka.
Unayo mamlaka ya kuamuru mambo ambayo hayawezekani kwenye namna ya kawaida yakawezekana. Nilifanya jambo moja. Sio mimi sasa. Ni ile mamlaka tu iliyoko ndani yangu. Ni ile mamlaka iliyoko ndani yangu. Siku moja nilikuwa naomba maombi fulani kwa ajili ya familia yangu. Nilipanga kabisa leo nitaombea familia. Haleluya. Nilipoingia kwenye eneo la maombi, sikujisikia kumwambia Mungu afanye lolote. Nilijisikia tu kumshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu, ninakushukuru umenipa familia nzuri. Nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu kwa matendo ya ajabu aliyotutendea. Mwishoni nikakumbuka jambo dogo sana la kawaida, lakini Mungu alifanya. Nikakumbuka pale nyumbani mke wangu anateseka, kuna michwa anapanda ukutani. Unajua nilipokumbuka nilikasirika. Nikawasema kwa jina la Yesu zile kuta zitapandwa na mchwa tena. Haleluya. Niliporudi nyumbani sikumuuliza hata mke wangu, na mpaka leo sijawahi kumwambia hili. Lakini nakwambia tangu siku ile ni kama miezi miwili mitatu imepita, sijawahi kuona tena akifanya lile zoezi. Haleluya. Si unaona hata michwa wanasikia. Sio mimi aliyesema jamani, ni yule aliye ndani yangu. Haleluya. Hata lile unaloiona la kawaida kwenye namna ya mwili la kijingajinga, Mungu anafanya ukitamka kwa imani, kwa sababu hapendi kujiaibisha. Paulo anapomwandikia Timotheo anasema kwa maana Mungu yeye hawezi kujikana. Mungu akisema ataponya anaponya. Mungu akisema anaokoa anaokoa. Mungu akisema anauisha anauisha. Mungu akisema anatia nguvu anatia nguvu. Haleluya. Hawezi kujikana. Kwa nini tuseme Mungu anajikana? Maana shida tulizo nazo sio Yesu alizonazo, shida ni za kwetu. Hatujatumia mamlaka tulionayo. Mwambie mwenzako una Yesu ndani. Una Yesu ndani. Tumia mamlaka ulionayo. Tutumie mamlaka ya watumishi wa Bwana. Hivi nafikiri mitume na manabii walikuwa na wale watumishi wa Bwana wote walikuwa wanaendaje? Hawakuwa wao, ni nguvu kubwa aliyokuwa ndani yao. Kwenye Waefeso kwani anasemaje? Efeso 3:20. Anasema Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile tunenavyo, si ndio? Zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tufikirivyo, bali kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Una nguvu kiasi gani? Yesu yuko ndani yako, mtumie. Haleluya. Saa zingine Yesu anatushangaa, anasema huyu angejua tu akagonjwa kanampa shida. Ni kutamka tu, huu mwili sio wa malaria tena kwa jina la Yesu. Huyu wa malaria tena. Haleluya. Yaani Yesu anatushangaa, shetani naye akija anatugaragaza, na hao watu wana silaha moja ni ya moto, hiyo akinipiga nayo sirudi tena, lakini wanaichezea tu. Haleluya, watumishi wa Bwana. Muamini Mungu. Muamini Yesu. Unaye. Yaani unaye, haukuwa kupata shida, haukuwa wa kuteseka, haukuwa wa kuchezewa usiku. Wengine walali usiku, lakini wanazo silaha. Mwingine anahangaika hata weke na Biblia hapa. Biblia sio silaha tu, ni maandiko tu kama vitabu vya hesabu na Kiswahili. Ila tunataka viingie ndani, vifanyike nguvu ndani yako. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo usiteswe tena. Mambo yako yaende. Usiteswe tena. Jambo la tatu, umepata haki ya Mungu katika Kristo. Umepata haki ya Mungu katika Kristo. Tusome hiyo 21. Nisaidie kusoma 21. 15 tulisoma hapo juu, si ndio? Nisaidie kusoma 21. Umepata haki ya Mungu katika Kristo. 21 anasemaje? Wakati mwingine afungua Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6.
Nasoma 21.
21 sawa?
Yeye asiyejua dhambi,
Yeye asiyejua dhambi. Huyu yeye ni Kristo. Huyu ni Kristo.
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Sasa Mungu alimfanya Kristo awe dhambi kwa ajili yetu.
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Haleluya. Ili sisi tupate kuwa na haki ya Mungu katika yeye.
Amen.
Nisaidie Waefeso aliyepata 5:5. Waefeso 2 nimesema 2:5-6. Waefeso 2:5-6 aliyepata nisaidie.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
Jamani, wakati ule tulipotenda makosa tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa. Hata kama tulikuwa tunatembea, tulikuwa na majina yaliyokuwa hai, lakini mioyoni mwetu tumefanyaje? Tumekufa kabisa, eh?
Alituhusisha pamoja na Kristo.
Hebu soma vizuri hilo neno. Hilo la kwanza hilo.
Alituhusisha pamoja na Kristo.
Alituhuisha, alituhusisha.
Alituhuisha.
Yes.
Alituhuisha pamoja na Kristo.
Alituhuisha, kuhuisha, kuhuisha ni kufanya upya, si ndio? Ni kutengeneza. Haya, eh?
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Haleluya, tumeokolewa kwa neema.
Mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye.
Akatufufua pamoja naye.
Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Tukaketi pamoja naye. Tukaketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema umepata haki ya Mungu katika Kristo. Maana yake ni nini? Unapopata haki, sisi ambao tuko kwenye vikoba, tuko kwenye nini, tuko kwenye kazi, tuko kwenye umoja wa namna yote ile, kuna haki ya mwanachama, si ndio? Si ndio? Kwamba mwanachama ana haki ya kuwa kiongozi, si ndio? La kwanza, ana haki pia ya kumchagua mtu au kumpendekeza, si ndio? Ana haki, si kama ni fedha, ana haki ya kupata dividend, nini, magawio, naita gawio, asante sana. Ana haki ya kupata gawio, si ndio? Ana haki ya kushiriki vikao, si tunasema hivyo? Si ndio, watumishi wa Bwana? Sasa na sisi tunazo haki za Mungu, kwa sababu yeye ambaye hakuwa na dhambi alifanywa kuwa na dhambi kwa ajili yetu. Maanake kile ambacho Mungu amewaahidia watu wake, sisi tayari tunayo hiyo haki ya kupata. Haleluya. Sisi ambao hatukuwahi kumjua Ibrahimu, ahadi zile ambazo aliahidiwa Ibrahimu, sisi tayari tunazo. Yesu alinunua zile ahadi kwa ajili yetu. Yesu alichukua zile ahadi kwa ajili yetu. Ibrahimu aliambiwa na Bwana atabarikiwa na uzao wake utabarikiwa, si ndio? Na sisi uzao wetu utabarikiwa, na sisi tunabarikiwa kwa sababu Yesu amenunua zile haki kwa ajili yetu. Haleluya. Tunayo haki ya Mungu. Yaani sisi pamoja na kwamba Mama Samu hujafanya chochote, pamoja na kwamba Zisa hujafanya chochote, pamoja na kwamba nani hujafanya chochote, lakini Yesu Kristo alifanya dhambi kwa ajili yetu ili sasa na sisi tupate haki. Kwa hiyo tunayo haki na tunayo haki ya kuzidai. Haleluya. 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 Ndio maana ninapozungumza habari za maombi huwa nawasihi sana watu wasome neno la Bwana, kwamba wasome kile ambacho Mungu amesema. Ukimwendea Mungu ukisema, Mungu ulisema magonjwa utayakomesha kwa wana wa Ibrahimu, unakuta magonjwa yanakoma yenyewe. Mungu ulisema utanibariki, unakuta Mungu anaanza kukubariki. Mungu ulisema utabariki uzao wangu, unakuta Mungu anaanza kubariki. Kwa nini? Kwa sababu umesimama kwenye neno la Mungu na una haki ya kupewa hiyo. Haleluya. Tunayo haki, watumishi wa Bwana. Unayo haki za Mungu, nazo zile ambazo Mungu aliwaahidia watu wake, wewe tayari unazo. Hata kama hukuwekwa kwenye maagano, tayari unazo. Haleluya. Kwa hiyo una haki. Una haki. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Dhambi iliyotenda, iliyokutenga na Mungu, Yesu alileta upatanisho. Yesu alifuta makosa yako. Yaani hata tungetenda dhambi kubwa kiasi gani, bado yuko mtu mmoja alikufa kwa ajili yetu. Biblia inasema kama vile dhambi ilivyoingia kwa mtu mmoja, na dhambi hiyo ilikufa kwa mtu mmoja aitwaye Kristo. Adam na Eva kwa kula tunda walimkosa Mungu. Dhambi ikaingia duniani, tukairithi ile dhambi, tumetembea kwenye dhambi. Yesu Kristo alipokuja alikufa kwa ajili yetu sote. Tumerudia haki zetu zile za kwanza, zile ambazo Mungu alituahidia. Haleluya. Una haki ya Mungu. Kwa hiyo una haki ya kudai. Una haki ya kumdai Mungu akubariki. Una haki ya kumdai Mungu akupe uzao. Una haki ya kumdai Mungu akuneemeshe. Una haki ya kumdai Mungu akupe furaha. Una haki ya kumdai Mungu akupe uzima. Jambo la nne au tokeo la nne, hauhesabiwi tena makosa yako. Mstari wa 19. Hauhesabiwi tena makosa yako. Mmoja mwingine anisomee Warumi 8:1. Hauhesabiwi tena makosa yako.
Mmoja asomee mstari wa 19, mwingine asomee Warumi 8:1.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hiyo ni Warumi 8, si ndio?
Amen.
Haya, mstari wa 19 kwenye ile Wakorintho. Warumi 8 anasema, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo. Hakuna hukumu ya adhabu. 19 nani amepata tusome? Mnisaidie haraka haraka. Tuende haraka. Naam.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, usiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yangu neno la upatanisho.
Sawa. Asante sana. Haleluya. Kwenye hiyo mstari wa 19 nimwambia wakati nasoma ile hiyo wa Korinto, sasa tutaenda taratibu, tutachambua baadhi ya mistari. Mstari wa 19, huyu Mungu alikuwa ndani ya Kristo, si ndio? Au nirudi nyuma niseme hivi. Mungu alipokuwa mbinguni, Yesu alipokuwa mbinguni, duniani kulikuwa hakuna mpatanishi. Mungu akitazama duniani anamuona mwanadamu aliyejaa dhambi, anamuona mwanadamu aliyejaa makosa, anamuona mwanadamu ambaye anaishi katika maisha ya uchafu. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu akaona aingie ndani ya Kristo na Kristo aje duniani. Kinachotokea ni nini? Yesu alipofanya upatanisho, maana yake Mungu anapotazama tena duniani hakuoni wewe, anamuona Kristo aliye ndani yako. Haleluya. Kristo aliye ndani yako ndio Mungu anayemuona. Kristo ndio anayepatanisha, ndio anayeleta upatano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa makosa yetu, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yetu. Yesu aliyafukia makosa yetu yote. Utu wetu wa kale ulikufa wenye makosa. Alipofufuka tukafufuka tukafufuka kwa namna ya upya. Ndio maana Paulo kwenye Warumi 8:1 anasema basi sasa hakuna hukumu, hakuna hukumu, hakuna hukumu ya dhambi kwa walio katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema hakuna hukumu ya dhambi? Ni kwa sababu Biblia inasema kila mmoja atahukumiwa, si ni kweli? Lakini wako ambao wataenda mkono wa kulia, wako ambao wataenda mkono wa kushoto. Yule aliyefanyika kiumbe kipya, yule ambaye amefanyika kiumbe kipya hahukumiwi tena kwa habari ya adhabu, hahukumiwi tena kwa habari ya dhambi, bali atahukumiwa kwa kupewa haki ambayo ni ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jamani, sisi tulipofanyika upya hatuhesabiwi makosa yetu tena, hatuhesabiwi makosa yetu tena. Daudi anasema heri waliosamehewa makosa yao na Bwana, kwa maana Bwana amewatenga na makosa yao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo watu wangu waliotengwa na makosa yao. Maanake makosa hayana nafasi tena ya kutukaribia. Dhambi hazina nafasi tena ya kutukaribia. Uovu hauna nafasi tena ya kutukaribia. Haleluya, haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tunapoishi tujue tumesamehewa. Tunapoishi tujue hatuhesabiwi tena. Mambo mengine hayaendi kwa sababu hatujui tumesamehewa. Hatujui tumesamehewa, hatujui. Yaani unaishi unasema lakini mwaka jana niliua, lakini mwaka jana nilizini na haka kabinti, lakini mwaka jana nilifanyaje? Yaani unajihukumu. Nakwambia usihukumiwe tena kwa ajili ya makosa ya zamani. Umefanyika mpya, wewe ni mpya, na Yesu anakuhesabu ya kwamba ni mpya, na Mungu akikutazama anamuona Yesu aliye ndani yako. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano linasema mwili wako unakufa kwa habari ya dhambi. Mwili wako unakufa kwa habari ya dhambi. Nisaidie Rumi 8:10. Rumi 8:10. Rumi 8:10. Rumi 8:10. Mmoja aliyepata nisaidie. 8:10. Hakuna aliyepata.
10 anasema,
Ndio.
na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo akiwa ndani yenu,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
mwili wenu umekufa. Amen. Haleluya. Mwili wako unakufa kwa habari ya dhambi. Yaani kama tu umezaliwa umefanyika kiumbe kipya, mwili wako umekufa kwa habari ya dhambi.
Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo ukimwona mtu anadai amefanyika kiumbe kipya, bado anatenda dhambi, usio na maswali mengi. Jua ya kwamba huyu bado. Yaani ujue tu huyu bado. Huyu bado. Ukiona mtu anahangaika naye unashughulikia dhambi ile ile, ujue huyu bado. Kwa sababu mwili wake haujafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wake haujafanyaje? Haujafa. Tumesema kule ni Kristo anayeishi ndani. Kwa hiyo sio mimi tena ninayeishi. Maanake kama sio mimi ninayeishi, mwili wangu hauna nafasi yoyote. Mwili wangu hauna sehemu yoyote. Bali yule aliye ndani ndio anayeniendesha, anasema fanya hiki, wakati unaenda huku, wakati ufanya hiki. Haleluya. Kwa ukiona mtu anahangaika sana na habari ya dhambi, ujue kabisa huyu bado. Huyu bado, huyu bado. Kwa sababu mwili haujafa. Kwa nini usife? Yaani kwa nini usife? Mwili ukifa. Mwili ukifa, maana Kristo yuko hai ndani. Na ukiona mwili uko hai, Kristo ameondoka ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo ukifanyika upya, ukitengenezwa upya, haya tunasema ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Ni kwamba maisha yale ya dhambi, kiu ile ya dhambi tuliyokuwa nayo, maisha yale ya dhambi tuliyokuwa nayo, yale yamekufa kabisa. Miili yetu imekufa kabisa kwa habari ya dhambi, na sasa tunamtazama Kristo tu. Haleluya. Tunamtazama Kristo tu. Na niwaambie dhambi, yani ndio maana anasema mwili huleta mauti lakini roho huleta uzima, si ndio? Nikwambie dhambi, yani dhambi inatesa watu. Dhambi inatesa watu. Yaani hata kama tuwaone wakiteseka, lakini wanateseka. Yuko mtu anasema mimi siwezi kulala sijavuta sigara kabisa. Si unaona kabisa ni mateso. Yaani unajiuliza kwenye sigara anapata kitu gani? Haleluya. Mtu anasema siwezi kulala sijalala na wadada watatu. Kadada kadogo kanza siwezi kulala sijakutana na wanaume watatu. Dhambi, yaani mwili bado uko hai, takiwa ufe. Haleluya. Mtu anasema yani siwezi kulala sijanywa bia. Yaani ni dhambi kabisa. Ni kwa sababu mwili uko hai. Haleluya. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Yaani ukiona mwili wako bado unatamani dhambi, urudi tu msalabani useme Bwana unifanye kuwa kiumbe kipya. Yaani urudi msalabani mwambie Bwana nifanye kuwa kiumbe kipya. Na uwe wazi, yaani usihangaike kumficha Mungu. Ukiona dhambi fulani ya kutesa mwambie Mungu, wewe Mungu unanijua. Hakuna ambalo naweza kulificha. Haleluya. Na wala hakuna mahali naweza kujificha. Dhambi yangu naijua ni uzinzi. Sasa Bwana, na mimi sitaki kukuaibisha. Fanya jambo basi. Bwana atafanya. Haleluya. Haleluya. Lakini ukipiga chenga hivi unamficha Bwana, ole wao wamfichao Bwana mashauri yao. Yaani ole wao. Daudi anasema niende wapi? Nijifiche na uso wako Bwana. Bwana umenichunguza na kunijua. Niende wapi? Nikisema nitapanda mbinguni, huko ndio kiti chako cha enzi. Nikisema duniani, wewe Bwana upo. Nikisema nitaamka asubuhi niende mashariki ya mbali mwisho wa bahari, anasema huko nako mkono wako huko na mkono wako utanishika. Haleluya. Nikisema nitashuka kuzimu, na kumbuka huko nako jicho lako linafika. Nikisema usiku utanificha, ninagundua kwamba kumbe nuru na giza kwako ni sawa sawa.
Amen.
Haleluya. Yaani usihangaike kumficha Bwana, usihangaike. Ukitaka kupona, wafiche wanadamu, usimfiche Bwana. Yaani usihangaike kumficha Bwana, utapata shida sana. Utapata shida. Na ziko dhambi zinataka ukiri kwa kinywa chako. Yaani mwambie Bwana, huu ulevi unanitesa sana. Nataka Bwana ufanye jambo jipya.
Amen.
Bwana atafanya, yaani hawezi kujikana hata siku moja. Mwambie Bwana, yaani mimi najifanya tu nimeokoka, lakini ukweli Bwana unaujua. Na mimi natamani sasa, lakini nashindwa. Yaani unajua dhambi huwezi kuishinda kwa akili yako. Hakuna chuo kitakupa taaluma ya kushinda dhambi. Yaani vyuoni tunaenda kuongeza maarifa tu ya kujifunza kwa habari ya Mungu, lakini haitakuondolea dhambi. Haleluya. Haleluya. Na dhambi ukimficha Bwana itakutafuna. Yaani mwisho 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 hali yako itakuwa mbaya sana. Itakuwa hali yako mbaya sana. Utafanya vyote, mimi nikuhakikishie, utafanya vyote. Na ukifanya vyote watu watabarikiwa. Yaani kama ni mwimbaji utaimba, watu watanena kwa lugha.
Kama ni mwalimu utafundisha mpaka watu waone Yesu. Yes, leo Yesu alikuwa kwa ibadani. Kama ni mhubiri utahubiri mpaka watu waokoke. Utaombea watu wapone. Lakini wewe. Paulo anasema tusije tukahubiri watu wengine afu sisi tukakataliwa. Sasa ni hatari. Ni hatari mhubiri wengine afu ukakataliwa. Kwa hiyo mwili wako lazima ufe, watumishi wa Bwana. Ufishe mwili wako. Ufishe mwili wako. Ufishe mwili wako. Ufishe mwili wako kwa habari ya dhambi. Ila Kristo awe hai ndani yako. Kristo awe hai ndani yako. Wataalamu wanasema mtu amejengwa na zile nani tatu, sehemu tatu ya mwili, nafsi na roho. Anasema hivi, kadri mwili unavyopata kuwa na nguvu sana, ndivyo roho inanyong'onyea sana. Si kama mnanielewa? Yaani mmoja anapopanda juu sana, mwingine anashuka juu mno. Kwa kadri mwili wako unavyofanya dhambi sana, roho yako inashuka mno. Kristo anaondoka kabisa ndani yako. Lakini Kristo anapofanya kazi ndani yako sana, unakuta mwili hauna nguvu tena. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Wale ambao wamewahi kuomba maombi ya siku nyingi, utagundua kwamba unapoanza mwili unakuwa na nguvu, si ndio? Unapoanza, kadri unavyoenda, njaa inaisha kabisa, si ndio? Njaa inaisha kabisa, unakosa nguvu za mwili, lakini ndani ukipiga tu magoti unasikia kunena kwa lugha. Ukipiga tu magoti unasikia kumshukuru Mungu. Ukipiga tu magoti unamuona Mungu yuko hapa. Haleluya. Yaani haupati shida na unaamini chochote unachotamka kinakuwa, na kweli kinakuwa. Kwa sababu ni kwa sababu mwili umekufa kabisa, na sio mwili tena unaofanya mambo yake, ila ni Yesu anayefanya kazi ndani. Haleluya. Kwa hiyo mwili ukifa Yesu anafanya kazi vizuri. Mwili ukifa Yesu anafanya kazi vizuri. Labda ndio maana sababu ndio maana tunafunga labda kwamba tuufishe mwili sasa usipate nguvu. Tunaunyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiombea pepo likisema nipe maji usinipe, unaliongezea nguvu.
Amen.
Si ndio? Akisema nipumzike, mwambie hakuna kupumzika. Toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani usimpe kupumzika. Mwili unatakiwa na wenyewe usulubishwe, usurutishwe, yani unyong'onyee, ufishwe kabisa, alafu Yesu ainuke asimame. Haleluya. Jambo jingine, hauishi kutakaswa bali unapewa moyo mpya. Nitamaliza muda sio mrefu, jitie nguvu. Hauishi kutakaswa bali unapewa moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu alipokufa alitutakasa, si ni kweli? Lakini hakuishia kututakasa, alitupa moyo mpya. Haleluya. Alitupa moyo mpya. Nisaidie kusoma Ezekiel 36 25 26. Aliyepata Ezekiel 36 25 26.
5:26 Ezekieli. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Sawa.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe
Sawa. Nitawapa ninyi moyo mpya. Nitatia roho mpya. Nitatoa moyo wa jiwe
uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
uliomo ndani ya mwili wenu. Nitawapa moyo wa nyama. Haleluya. Haleluya. Haya ilikuwa ni maneno ya Ezekiel. Ezekiel tu alikuwa anatabiri habari za mambo yajayo. Haleluya. Ilikuwa ni miaka karibia 500 kabla Kristo hajaja. Anasema nitawanyunyizia maji. Alipokuwa anazungumza habari za maji, hakusema maji haya mengine. Haleluya. Inawezekana kuna watu wananyunyizia maji wanasoma hapo, sijui wanasoma wapi. Lakini anapozungumza habari za kunyunyizia maji, anazungumza habari za damu ya Yesu. Haleluya. Maana sasa kwa maji hayo nitawatakasa na uchafu wenu wote.
Hakuna maji yanaweza kutakasa isipokuwa damu ya Yesu. Yaani hata ungeoga, mtu mmoja nilimtania wa kanisa fulani wanapewaga maji. Akaambia maji yananisaidia, sio na nini. Nikamuuliza kama anakusaidia si uoge kabisa, kwani ujinyunyizie? Haleluya, tuishe Bwana. Hakuna maji yanatakasa isipokuwa damu ya Yesu. Yaani dhambi yako hata ingekuwa ndogo kiasi gani, maji hayatakutakasa isipokuwa damu ya Yesu. Ezekiel alikuwa anazungumza habari ya damu ya Yesu kwamba wakati ujao, nyakati fulani za mbele, maana Biblia wale walipokuwa wanatabiri hawakusema lini, lakini kwamba mambo haya yalitokea wakati Yesu amezaliwa, kwamba maji yatakayokuja ni damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu nitawatakasa na uovu wenu wote, nitawatakasa na uchafu wenu wote, nitawafanya kuwa wapya kwa damu ya Yesu, nitawatengeneza. Alafu anasema ndani yenu nitaondoa mioyo ya mawe. Una moyo mgumu kiasi gani? Una moyo mgumu kiasi gani? Una moyo wenye shida kiasi gani? Una moyo mgumu kiasi gani? Mungu anasema atang'oa moyo wa jiwe na ataweka moyo wa nyama. Atang'oa moyo wenye kiburi, ataweka moyo mnyenyekevu. Haleluya. Atang'oa moyo wenye mateso, ataweka moyo wa furaha. Atang'oa moyo ulioshindwa, uliokata tamaa, ataweka moyo wenye bidii tena. Atang'oa moyo. Haleluya. Haleluya. Atang'oa moyo uliokosa tumaini, ataung'oa kabisa, anaweka moyo wenye imani tena, moyo wenye imani tena. Atang'oa moyo ulionyong'onyea, anaweka moyo wenye afya. Haleluya. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Natamani Bwana ang'oe mioyo yetu hii yenye shida, hii yenye kutazama magonjwa, hii ambayo imekata tamaa, hii ambayo imevunjika haiendi mbele, aweke moyo mpya. Daudi anapoomba kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 10 anasema, e Bwana uniumbie moyo safi. Uniumbie moyo safi. Moyo unaotamani dhambi wa nini? Moyo unatamani dhambi wa nini? Moyo unawaza mabaya wa nini? Moyo unawaza chuki wa nini? Moyo hutaki kusamehe wa nini? Moyo unaumwa wa nini? Haleluya. Ninatamani nipate moyo mpya. Natamani nipewe moyo mpya. Ninatamani nipewe moyo mpya. E Bwana uniumbie moyo safi. E Bwana unipe moyo wa nyama. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, tumishi wa Bwana. Kuna wakati tunaudhiwa sana. Kuna wakati tunaudhiwa sana na wengine tunajua sana kukasirika. Lakini Mungu atupe moyo wa kusamehe. Mungu atupe moyo wa kusamehe. Inawezekana umekaa miaka 2, mwaka mmoja, miaka 3, miaka 10. Yuko mtu hujamsamehe, msamehe leo. Msamehe leo. Inawezekana umebeba watu kwenye mioyo yako. Yaani ukitembea ukimwona yule amekukasirisha, moyo unawaka. Ukimwona yule moyo unaumia. Na saa nyingine ubadilishe hata njia. Msamehe leo kwa jina la Yesu. Moyo wa Mungu ang'oe huyo moyo, bali aweke moyo mpya. Aweke moyo wa nyama, moyo wa kuachilia, moyo wa kumpendeza Mungu, moyo mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Natamani Mungu atuumbie moyo mpya. Natamani Mungu afanye jambo jipya. Mungu atupe moyo mpya. Nimalize la mwisho. Unapokuwa kiumbe kipya, masikitiko yako yanakuwa furaha. Masikitiko yako yanakuwa furaha. Nisaidie Yeremia 31 mstari wa 13 mpaka wa 17. Masikitiko yako, umesikitika sana, umeumia sana, umekuwa na majonzi. 31 mstari wa 13 mpaka 17. Nisomee vizuri hapo.
Nitasoma.
Naam.
Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha.
Sawa.
Waache huzuni zao. Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu Wa Mungu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana.
Sawa.
Bwana asema hivi.
Bwana anasema hivi sasa.
Sauti imesikiwa Rama,
Sauti Rama, Rama.
Kilio na